Waje wapate vitu kwenye semina hii. Mtu wa Mungu anayetuwezesha, anayetupa uhai ni Yesu. Amina. Katika dunia hii tunaishi kwa mwili, lakini kwa jinsi ya roho, mtu yeyote ambaye amemwamini Kristo, maisha yake asilimia kubwa anatakiwa aishi katika roho. Amina. Yaani wewe asilimia 90 lazima uongozwe na Roho Mtakatifu. Amina. Ndio maana hiyo amekazia sana, pasipo roho, mtu awaye yote asiye na roho, huyo sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulimwengu wa roho ndiko tunakopigana vita, na vita yetu sisi si juu ya damu na nyama. Amina. Bali ni katika nini? Katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita yetu ni ya roho. Sasa jana nilizungumza na hili somo, semina hii nimesema aina kuu nne za imani. Amina. Jana nilizungumza kwa habari ya utangulizi imani, niligusia pale, nilizungumza mambo kadhaa, lakini pia nimesema na ushuhuda, na leo nitaendelea. Amina. Kumwaibisha shetani. Sema amen. Moja ya kusudi la Mungu kuniokoa ilikuwa ni hilo, nizungumze habari zake na yule shetani, kwa sababu nilimjua na nikajua siri zake. Sasa lazima tuziweke wazi. Haleluya. Lazima tuweke wazi ili kwamba Wakristo tunapopigana vita, tunapoomba, tunapohitaji Yesu, tunapohitaji Mungu akae kwetu, maanake tuna uhakika na adui yetu tuliye naye, tunayepigana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumjua vizuri adui. Sasa imani ndiyo chanzo cha wewe kupokea baraka zako, miujiza yako. Amina. Kabla yote ninaomba nikaombe kwa ajili ya mwendelezo wa somo hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na wasaa huu. Roho Mtakatifu, ninaomba unitumie sawa sana mapenzi yako. Ninaomba nikanene Bwana yale uliyokusudia siku ya leo. Sema na kila mmoja mmoja, fungua masikio ya rohoni na mwilini waweze kusikia neno lako na kuelewa maandiko. Roho Mtakatifu ukawasaidie, ukalitume neno likafungue fikra na fahamu, likafungue hatima za watu wako, ukaponya walio haja ya kuponywa, ukabariki walio na haja ya kubarikiwa, ukaseme na kila mmoja mmoja, ukiwatenga na hila zote za adui katika ulimwengu wa roho na mwili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Aina ya kwanza ya imani ni imani inayookoa. Sema imani inayookoa. Imani inayofanyeje? Soma Marko 10:52. Imani inayookoa ni moja wapo ya imani ambayo unatakiwa uwe nayo. Amina. Unatakiwa uwe na imani inayookoa. Hii ni muhimu kwa Mkristo kwa sababu umeokoka na imani yako ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa haina maana kwamba umeokoka alafu imani yako haikusaidii, haikuokoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 10:52. Naomba nisomee.
Marko 10:52 nasema, Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya.
Hiyo Yesu akamwambia, Ndiyo.
Mara akapata kuona.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Akamfuata.
Na Efeso 2:8. Efeso sura ya 2 mstari wa 8.
Efeso 2:8 inasema, kwa maana umeokolewa kwa neema,
Ndiyo. Kwa maana tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tumeokolewa kwa nini?
Kwa neema.
Kwa njia ya haleluya. Hatuokoki kwa sababu ya matendo. Amina. Hatuokoki kwa sababu ya sheria, tunaokoka kwa neema. Amina. Na ndio maana hiyo imani ambayo umeiamini kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haleluya, ulifanya hivyo kwa imani, ukiamini kwamba nikimkabidhi Yesu maisha yangu, huyu atanisaidia. Haleluya. Naye anafanya hivyo, anakuokoa kwa neema. Manake angekuwa anaangalia dhambi zako, anaangalia kasoro zako, manake asingekuokoa. Amina. Sasa anakuokoa kwa sababu ametangaza neema kwa kila binadamu. Biblia ikasema, maana zamani za ujinga Mungu alifanya kama haoni, lakini akaagiza kila mahali watu watubu, haleluya, wamfuate Yesu. Sasa imani inayookoa ni imani ambayo kwanza hiyo hiyo ndio ikufanya ukaokolewa, ukahubiriwa neno la Mungu ukaokolewa. Na pia hiyo hata leo inakusaidia, amina, kukuokoa dhidi ya mishale yote yule adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya silaha ya kuizima mishale ya maadui ni wokovu. Amina. Chepeo la nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jana nilizungumza kuhusu uchawi wakati nafanya mambo ya kichawi. Uchawi wowote ule haufanyiki bila imani pia. Najua mchawi huwa analoga kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akichukua nyayo anaamini hii nyayo ndiyo mtu mwenyewe. Akichukua nywele au kucha anaamini ndio wewe. Hata akikosa hivyo, akienda akichukua vitu ambavyo viko ndani yako wewe, hata kijiko unachotumia wewe, anakuwakilisha kwenye madhabahu zao kwamba nimemleta fulani, fulani wenyewe ni huyu kijiko. Na ndio maana wengi kwenye nyumba zenu nakuta unahesabu vijiko ulinunua 10, ghafla unahesabu viko 9 au viko 8, wanazidi kupunguza, unapuuza. Unasema watoto wanapoteza poteza, wanavichukua wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya 42:20 nasema unaona mambo mengi lakini uyatii wapi? Kinachowagharimu Wakristo wengi ni ile kuona alafu unapuuzia. Amina. Unapuuzia. Kwenye uchawi nimetumika miaka 6, uchawi wa mafundo. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi wa mafundo, labda nikushuhudie kidogo. Amina. Katika uchawi wa mafundo nimetumika miaka 6. Na pale kuna matukio mengi ambayo tulikuwa tunasababisha. Haleluya. Matukio mengi sana. Na mtu akikwambia kwamba alikuwa mchawi, uchawi uko wa aina kuu nne. Kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kuna uchawi wa asili. Sema uchawi wa asili. Uchawi wa asili upoje? Ule ni aina ya uchawi ambao mtu anazaliwa nao. Na huo uchawi huwa wachawi wanafanya udukuzi. Kama umeshasikia sijui wapi wamedukua taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya udukuzi toka tumboni kwa mama wa huyu mtoto. Yaani wanafanyaje? Siku ambao wameshirikiana tendo la ndoa, wamesema tunataka kutafuta mtoto. Ile siku huwa wachawi wanamulika kwenye mji huo wangapi wanashiriki tendo la ndoa siku hiyo. Sasa kama amekusudia na wewe kwamba kwenye familia yako kote hakuna wachawi, hujazaa watoto wachawi. Sasa nataka mtoto anayekuja kwako awe mchawi ili akutese na wewe. Huwa wanaingia gharama. Haiwezekani kwamba ndugu wote, familia yote asiwepo mchawi. Huwa wananunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wanauingiza mchawi kwa lazima. Ndo hawa aina ya kwanza wachawi, uchawi wa asili. Sasa wanachukua ile mbegu toka tumboni, siku ile ya kwanza imeingia, wanaidukua, wanaenda wanamlea yule mtoto mpaka miezi 7, alafu wanamrudisha tena tumboni. Miezi 7, wa 8, wa 9, si utajifungua. Anaonekana ni mtoto, lakini kiuhalisia huyo mtoto ana uchawi kutoka tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huo uchawi au wachawi wanakuaga ni hatari, kwa sababu kila kiungo chake, kila alichonacho kinaroga. Haleluya. Naelewa watu wa Mungu. Yaani akiangalia jicho amekuloga. Akiamua kukuloga kwa jicho, akuloge kwa nywele, akuloge kwa kidole. Wengine wanasababisha tu ajali kupitia kidole tu, anaipindua gari. Au wachawi hao ni balaa wa kundi la kwanza. Uchawi ule, wachawi wanamlea ule ujauzito unabebeshwa ndani ya tumbo la jini miezi 7, huku wanamlea wakimuivisha ule uchawi na kumkomaza azaliwe kuwa mwana wa Ibilisi. Hao ndio Biblia inasema wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni nini? Hao huwa mpaka neema ya Mungu ije tu kuwageuza. Na wengi huwa wanaekwaga kuwa wakubwa kwenye vitengo vya kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wanaitwa makuhani wa kichawi au magwiji wanaoongoza vikundi vya kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana, kuna umuhimu sana mjiombee sana, hasa mnapotafuta watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine unakuta hazai, lakini huko ana watoto wengi, anaota ananyonyesha, anaota sijui yuko na mwanaume, yuko na mwanamke, alafu unafanya mzaa. Unafanyishwa kweli hivyo vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Huwa sasa wanadukua, akidukua wanamlea. Hao pia ni uchawi ambao kila kiungo chake kinaloga. Hata akigusana mwili, akisema, akinuizia jambo akuharibia uchumi, akagusa tu lile andazi, basi anaozesha. Unakuta leo umepika chakula leo leo, hakijakaa masaa 3 kimechacha. Wanakufanyia huo uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Aina nyingine ya uchawi, kundi la pili, ni uchawi wa kurithishwa au wa kulisi. Amina. Uchawi wa kulisi au wa kurisishwa, huo ni uchawi unaotokana na mizimu ya ukoo. Sasa ile pale ni kwa sababu kule walishafanya maagano, mabibi na mababu walishafanya maagano, wakampa shetani maisha yao. Kwa hiyo sasa ile miungu ile inatafuta, yani huyu amerisi kutoka kwa babu, analisi kutoka kwa bibi. Huo ni aina uchawi nao, ambao hawa wachawi wa mara nyingi hawanaga vyeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uchawi wa kulisi unategemea na miungu ya kwao, kwamba kama ni miungu yenye nguvu, basi huyo atakuwa anatesa ukoo mzima, anatesa familia nzima, anatesa vizazi mpaka vizazi, ila hawapewagi vyeo kwenye vilinge vya kichawi mpaka Lucifer amchague. Bwana Yesu asifiwe. Maana wako ambao walikuwa wanachaguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama umewahi kuota ndoto anakujia bibi yako au babu yako anakupa mkoba, anakwambia ninateseka, amekufa miaka mingi, anakwambia hivyo. Wengine wanasumbuliwa, anaambiwa kinachokutesa ni mikoba, kinachokutesa sijui anataka uwe mganga. Yaani huo ndio uchawi wa kurisishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Vunja hizo roho kwa jina la Yesu. Sema amina, amina, amina. Na aina nyingine ya uchawi, huu uchawi huu, kundi jingine ni uchawi unaitwa uchawi wa kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi wa nini? Wa kufundishwa. Haleluya. Hapo ndipo nilipokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo huu uchawi wa kufundishwa nao hapa huwa wanatokea viongozi wa kichawi. Mimi nilifundishwa hapa, huwa wanafundishwa kuanzia kwenye ndoto. Nilipokuwa mdogo miaka 4 nilifundishwa uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana mtoto, unapokuwa na mtoto muombee sana. Hata wewe mwenyewe jiombee. Kama kuna mandoto mabaya mabaya unakuta yanakutokea. Amina. Omba Mungu yakatae. Haleluya.
Amina.
Kuna wengine uchawi wa kufundishwa huwa unaanziaga kwenye ndoto.
Unaona huko unakusanyika na wachawi mnakula nyama, au unaona huko na watu makaburini sijui wapi. Sasa ili kufichua huo manake useme mimi kilichokuwa kimegharimu ni mambo haya mawili mpaka kuingizwa huko rasmi. Nilikuwa sizisemi zile ndoto. Alafu kitu kingine, Lucifer aliipenda nyota. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale ndo ikawa issue. Naota ndoto nakaa kimya. Shetani huwa anapenda mtu msiri sana. Hao ndo wengi wanatumiwa kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo wanafundisha humu kwenye misitu, mfano huku kuna vyuo vingi sana vya kichawi, yaani kwenye miti miti mingi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Huo wanafundisha kwenye miti, kwenye misitu ambako watu wafiki, kwenye mapori wanafundisha watu, au pembezoni mwa bahari, maana zana zingi za kichawi huwa zinatokea baharini za kufundishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa uchawi huo pia unafundishwa namna ya kuroga. Sasa hapo shida inakuja ndo kwenye zile chale. Kama una chale inayokumulika wewe, wachawi basi ndo wanatesti kwenye mwili wako. Yaani ikitokea mchawi anajifunza, yuko na wewe. Ikitokea anataka kutesti uchawi wako unafanya kazi, yuko na wewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana usikatae kama uliwahi kuchanjwa chale, hizo ni alama za kichawi, zifute kwa damu ya Yesu. Uzikatae. Amina. Huwa dalili ya kufutika hizo huwa zinaisha kabisa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wakuta una alama hujui ilikoanzia ni wapi, imetokea wapi, unayo tu kwenye mwili wako, ni muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakushambulia hilo kama lango. Nyunyuza damu ya Yesu, ondoa huo halali. Wewe unaye Yesu, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hapa wanafundishwa kwenye ndoto, wanalelewa, mnaanza kuroga A to Z. Hapa ndipo panapokuwa na magwiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hawa wanaitwa master being huko mbele, nao wanakuwa walimu wa kichawi. Na hapo tulipofika level ile kubwa ya kubwa kule tulikuwa tunafundishwa na majini, yanafundisha kuroga. Unaposikia majini, majini pia yanaroga, yanachukua nyayo, sio mpaka binadamu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uchawi mwingine, kundi jingine la uchawi inaitwa uchawi wa pacha. Sema pacha. Huu pia nao unafanyikwa udukuzi. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi pacha manake ni pale ambako huu uchawi unachukuliwa sana, yani huwa wanawinda sana DNA ya mtu, damu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mbegu za kiume au majimaji ya ukeni. Bwana Yesu asifiwe. Au anaochukua hivyo, ndani mle kunakuwa na vinasaba vyako. Vile vinasaba vyako huwa wanavitumia sasa kukuharibia wewe mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa vile pale ndio wanatumia taarifa zako kupata wewe taarifa zako. Wachawi wanaporoga huwa wanakuwa wanapata shida sana, lakini wakishapata hizo DNA, wakishapata kinasaba chako, yani kwamba usione nenda kwa mganga anasema lazima tukuchanje chale, nikuchanje chale, anachukua hivyo vitu. Hao wapo wanachukuaga pia kucha, imradi tu ukishaona mganga anasema kalete kucha au kata kucha zako, nywele zako, sijui nini, anataka iko kinasaba apate taarifa zako. Kile kenyewe akiipata tu anajua wewe unafanya nini sasa, wewe ni nani, una nguvu gani, kwenu mko wangapi. Akishapata hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Nywele hizo ndio maana sio kila sehemu unaponyoa ni sahihi, tafuta sehemu maalum. Amina. Au unaposuka, kuna wachawi wengine wanakula dili na msusi, wanajua kabisa wewe ukikosa pale utaenda pale. Sasa unaingia sehemu, unaenda kusuka sehemu ambako ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwinjilisti mmoja yeye walimshambulia hivyo kupitia nywele. Kaenda wamemtengenezea mazingira, alikuwa na moto sana.
Ila wakamtengenezea mazingira, akaenda kunyoa kwa jamaa, akaona tu ni kijana, lakini kumbe yule naye amepewa tenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba akija huyu akisha unapata nywele yake. Kaenda kanyoa pale, wale wachawi wakachukua nywele. Walivyochukua nywele, tukakuta ghafla akaanza kupoa kiroho, kupoa kupoa mpaka kuwa mtu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpaka anapiga watu, mpaka anakuwa mlevi, walichukua nywele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi huwa wasipokuwa na kitu chako, wasipokuwa na kinasaba, wanapata shida sana kukuloga, wanapata shida. Ndio maana unakuta lazima achukue nyayo, achukue kitu ulichoshika mara ya mwisho, inatosha. Yaani ile jasho lako ile inatosha, kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu ili apate data zako wewe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo uchawi pacha huwa mara nyingi wanasababishiwa wengine nao kuwa wachawi. Hapo unagawanyika, mwingine unakuta kwa sababu ya ushirikina sana naye ni mchawi. Ukishaanza kuwa mtu wa waganga waganga, hauna tofauti na mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu mshirikina moja kwa moja, manake wewe ni mchawi ambaye hujijui, lakini ni mchawi. Kwa sababu utaambiwa, unataka tumfanyie fulani, nenda akachukue nguo yake au kipande chake. Sasa si uchawi huo? Bwana Yesu asifiwe. Au anaambiwa nenda kachote nyayo yake, manake wewe ni mchawi ila aina ya mshirikina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo hapo ndo wanatokea hawa wachawi, yani anakuwa ni mshirika wa mganga. Anaamini sana waganga wana kila kitu, mara kafukia hiki. Unapokubali unaenda unafukia, maanake wewe nao unaroga. Amina. Maanake ni nini? Ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna hao wengine ambao kutokana na vinasaba vyao kwamba hawa wanakuwa wanaloga bila wao kujua. Jana nilizungumza kiasi fulani. Amina. Yaani unakuta unaambiwa wewe mchawi lakini sio mchawi. Unafanya matukio wanasema ni fulani lakini wewe haukuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hawa wote huwa wanafanya kwa imani.